Wewe una kichaa? Eh? Kimekuuma nini? Nini kilichokuuma wewe? Mimi kumpiga Dunia, mimi najua kila kitu, nafahamu kila kitu. Eh? Toka.
Sasa nitoke niende wapi mume wangu?
Wewe hebu toka, toka.
Mimi naenda wapi saa hizi mume wangu?
Toka, toka, toka. Nenda, nenda, nenda. Eh? Sasa utoke nenda kwenu.
Mume wangu, mimi nitatoka siku naenda wapi?
Huko huko utaenda kalale chini ya miembe huko. Toka, toka. Toka, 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 toka. Kwenda, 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 toka, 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 toka. Toka. Ondoka, ondoka. Kwenda huko. Shika, shika, shika. Kwenda, kwenda. Pumbavu wewe.
Mimi nitaenda wapi?
Wewe. Ukitoka nje huko, kwenda toka.
Mume wangu nifungulie.
Hebu kwenda, toka. Mpuuzi wewe. Haya. Hiyo. Kwenda. Wewe mpuuzi nini wewe? Unang'ang'ana nini? Tembea huko. Mpuuzi wewe. Naambia ukweli salama.
Siwezi kuendelea kukuficha Bandala. Nimekusaliti sio mara moja wala mara mbili.
Mwanamke unamweka ndani hawezi kukusaliti. Nimempiga sana karibia ya kumuua, lakini haja niambia ukweli. Kuna njozi nimeiota, kuna watoto wananiambia mke wangu ananisaliti.
Nimefurahishwa sana na kuona jambo hili, kwa sababu usipokilinda cha kwako, sidhani kama kuna mtu anaweza akatoka mbali kuja kukulindia wewe mali yako. Bandala, wivu maana yake ni ngao.
Mimi nachukua mamlaka ya kumwamuru Bwana Bandala kama sheria yetu ya kijiji inavyosema, unapomtendea mwenzio ubaya lazima umlipe fidia. Kwa hiyo Bwana Bandala anatakiwa amlipe fidia Bwana Dunia.
Unaweza kula kiporo?
Mimi hata kiwe kimekaa mwaka mzima wakati umepika wewe, naamini wewe ni mwanamke bora na ni mwanamke mzuri sana, hata chakula chako kitakuwa ni kizuri.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Abe.
Mwenyekiti. Maneno yako ulioniambia jana nimesadiki. Mke wangu nimemfukuza jana. Hadi dakika hii sijajua yuko wapi na ameenda wapi.
Sasa naomba nikuulize swali dogo tu Bandala. Kwa wewe unavyohisi mkeo atakuwa wapi kwenye kijiji hiki?
Mwenyekiti, mke wangu mimi najua yuko kwa Dunia. Japokuwa wewe ulimtetea, lakini ukweli ndio huo. Mke wangu yupo kwa Dunia.
Sasa Dunia si yupo kwake?
Yupo.
Basi haina shida, haina haja ya makelele wala kujaza watu Bandala. Twende kwa Dunia, ushahidi uonekana.
Twende. Dunia. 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 Mwenyekiti, unaona? Unamwona huyo mpuuzi? Huyu amekimbia na mke wangu. Mwenyekiti, afu nikikwambia swala la Dunia naona kama hauko serious. Dunia amekimbia na mke wangu. Huyu mtoto mwenyekiti, kokote nitakapomkuta mimi nitamuua.
Bandala. Hivi kwa nini unapenda kukurupuka sana wewe? Kwa nini unapenda kutanguliza jazba mbele?
Upoje Bandala? We ni mtu mzima bwana. Na kila siku nakwambiaje, unapotaka kufanya maamuzi usipende kufanya ukiwa na furaha sana wala ukiwa na hasira sana. Utakuja kujiharibia ndugu yangu. Umekuja umegonga mara moja, haujamkuta bado unakata tamaa. Kwa nini unapenda kukata tamaa mapema? Safari ni ndefu tulionayo. Eh? Hayupo hapa, basi twende tukamwangalie kwa siasa.
Siasa? Mwenyekiti, kwa siasa hawezi kwenda. Siasa mimi ni rafiki yangu. Laiti kama ingeenda ingeniambia tu siasa.
Bandala, unanisikiliza mimi au unamsikiliza nani? Wewe umekuja kwangu, umetaka ushauri nikusaidie na kusaidia, bado unanipinga, si ndio? Twende kwa siasa. Hayupo, tunajua tunaingilia wapi, tunatokea wapi. Unataka kupiga kelele au wape watu faida ya nini ndugu yangu? Kama unataka ushauri mimi kama mwenyekiti, nisikilize mimi.
Salama. Mbona unazidi kuchukua muda? Jua linazidi kuwa kubwa hili. Sasa hivi unatakiwa tu tumeshaondoka.
Natoka bwana.
Kuoga huko kuoga gani bwana na wewe? Wewe ukaa kama uelewi bwana mambo yanavyokwenda.
Una haraka, mimi natoka namalizia.
Mimi nataka ukitoka huko wewe badilika rangi. Jali muda, muda ndo kila kitu. Sio kero, muda. Sasa hivi unatakiwa uwe wapi? Muda. Tunatakiwa tutumie akili.
Haya, nimetoka. Maana unaongea mpaka basi.
Kuoga gani huko muda wote? Hebu weka hiyo ndoo hapo.
Siasa. Wewe ndio unanisaliti? Eh? Hapana.
Bwana Bandala, niko kwako. Hiki ni kikao. Naomba busara ifuate mkondo wake. Mimi kama mwenyekiti niko hapa kwa ajili ya kujua muafaka ni nini. Nadhani si nimeeleweka bwana Bandala. Binti, nakuja kwako. Eti kwa nini umeamua kufanya hivi? Wewe mbona ni msichana mzuri tu, una mumeo mzuri tu. Sasa tatizo liko wapi? Unakosa nini? Kama una tatizo kwenye ndoa yako, kwa nini kuna watu wa karibu usimshirikishe ndugu wa mume au ndugu wa upande wa kwenu? Aya, kuna tatizo kubwa halina haja la kupeleka kwa ndugu. Kuna mjumbe. Ukitoka kwa mjumbe nakuja mimi mwenyekiti. Eh? Uzuri mmepata mwenyekiti mwanamke. Mimi pia nasimamia wewe wanawake wenzangu na nyinyi mna haki zenu. Eh? Sasa leo umekuja kujikosesha haki mwenyewe. Salama. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Mwenyekiti, ni kweli mimi ni msaliti. Bandala, mimi nimekusaliti. Lakini haya yote niliyoyafanya ni kwa sababu yako wewe. Ndiyo. Hujawahi kuwa mwanaume mzuri kwenye maisha yangu. Umeishi na mimi kama mnyama. Umekuwa ukinitesa katika maisha yangu yote. Sijawahi kuipata furaha yoyote katika maisha yangu. Furaha pekee ambayo niliwahi kuipata kwenye maisha yangu nilipata kwa huyo rafiki yako.
Eh? Unaongea na wewe nifanye nini ili unielewe? Mpuzi mkubwa wewe. Wewe unaniletea mimi ujinga? Nitakuwa mpuzi mkubwa wewe.
Hivi wewe Bandala, ni mara ngapi nakwambia kabisa kwa mwanamke apigwi? Mbona kuwa uelewi wewe? Haya, unapiga kisa nini mtoto watu? Salama. Usilie. Na ikiwezekana futa machozi kabisa. Amini zile nyakati zimepita.
Na sasa ni nyakati mpya unatakiwa kuishi maisha mapya. Mimi mwenyewe sifurahishwi na tabia za Bandala. Anavyokuwa anakupiga, anakudhalilisha, unajua wewe ni mwanamke. Sifurahishwi kabisa na tabia zake. Pole.
Asante sana shemeji. Asante kwa kuwa upande wangu muda wote. Umekuwa mwanaume ambaye unanipa furaha wakati wote. Nakushukuru sana. Siasa, kuna nyakati nilikuwa nikihisi wale wanaosaliti wenza wao, nilikuwa nikiona wapumbavu na kuona wana akili, lakini kumbe inatokana tu na nyakati za ndoa zao, inatokana na maisha yao wanayoyapitia, na ndio maana wanaweza wakawasaliti wenza wao. Namchukia sana Bandala, ni mwanaume ambaye ni mkatili sana. Kwa sasa mimi furaha yangu ni wewe. Nakupenda sana na ninarudia, nakupenda sana shemeji. Wewe ndio umekuwa furaha yangu muda wote. Wewe ndio kwa mwanaume ambaye unanipigania mimi. Nakuomba Siasa, naomba uniahidi kitu. Niahidi kama utakuwa na mimi muda wote. Niahidi kama utanipa furaha muda wote. Niahidi kama utanipigania wakati wote.
Sawa. Mimi nakuahidi kwamba nitakuwa upande wako siku zote. Na nitakuwa sehemu ya furaha yako kila inapoitwa siku ya Mungu. Ila ondoa shaka.
Niahidi kama hutonipiga kama Bandala. Siati.
Napenda kukuona ukitabasamu. Siwezi kunyanyua mkono wangu kamwe kuadhibu ili nilipoteze tabasamu lako. Hapana, sio na shida juu ya hilo.
We Bandala vipi bwana wewe? Hebu fuata kanuni za kikao basi.
Siasa. Ina maana kipindi wakati nakuja kuletea taarifa ya huyu mwanamke, kumbe ulikuwa unaning'onga. Unanilamba kisogo Siasa. Kumbe unatembea na mke wangu. Wewe ndio unanisaliti. Siasa.
Shemeji, zungumza ukweli. Sema. Wewe si unanielewa lakini? Unanielewa eh? Ah, zungumza ukweli.
Hapana. Rafiki wa kweli ni nafsi yangu.
Mimi kwa sasa ni rafiki mbaya. Na haya yote ambayo yanazungumzwa ni kweli nimeyatenda.
Kelele!
Sasa ukishafanya vurugu ndio utajua ukweli. Hapa tupo kwa ajili ya kujua ukweli. Hebu tulia basi. Tulia Bandala, tulia. Haya na wewe, ilikuwaje ukamsingizia Dunia?
Mimi ndio nilopanga huu mpango wote. Hivi unajua kwamba Bandala tayari ana taarifa kwamba wewe unamsaliti?
Nalijua ilofika. Na jana katoka kunikaba nusu aniue. Na akasema, yaani niombe Mungu njozi aliyoiota usiku sio kweli. Kama itakuwa kweli, yule bwana ataniua.
Sasa nisikize kitu kimoja. Yule bwana kuna wale watoto wale kina Mabuga na Mpemba kawapa kazi. Wamtafute nani anamsaliti na mke wake. Sasa mimi nataka tucheze mchezo.
Mchezo gani?
Hisia yake zinamtuma kwamba Bwana Dunia ndo anatembea na wewe. Hapo hapo ambapo yeye anapaamini ndio na sisi tumkandamizie hapo hapo. Tumuaminishe ni kweli wewe unatembea na Dunia.
Hapana Siasa. Hatuwezi kumbebesha zigo zito mtoto wa watu. Yaani yule atakapojua anatembea na yule kijana na anavyomjua mume wangu, ataenda kumuua. Huoni kwamba tutapata dhambi za kujitakia?
Sikilize, wala watoto mimi tayari nishawateka. Kwa lolote lazima atarudi kwangu. Mimi nataka tucheze mchezo huo, usiogope. Kwa sababu kwa sasa hivi ni lazima tujinasue kwenye janga hili.
Lakini mimi Siasa naogopa.
Wewe ukitaka kumuua nyani, usimwangalie usoni. Hapo haina haja ya kuogopa, lazima tuingie vitani. Hiyo ndio njia sahihi ya kujinasua sisi, tubaki salama.
Lakini Siasa mimi naogopa.
Usiogope bwana, mimi ndio staili mchezo.
Amini hilo jambo hatuwezi kufeli.
Mume wangu.
Mimi sio mume wako.
Aya. Bandala, narudia tena, mimi kwako ni mwanamke msaliti na sijawahi kufikiri hata siku moja kufanya matendo ya kinyama kama haya. Wewe ndio ulionifundisha, lakini kwa muda huu maamuzi yote yapo mikononi mwako, lakini maamuzi pekee ambayo unaweza kuyafanya wewe ni kunipa mimi talaka. Kwa sababu mimi sina tena sifa za kuwa mkeo.
Nyie wawili mmejifunza kitu. Asante sana siasa.